Hi guys, how are you? I hope mko salama, pia mimi niko salama, namshukuru Mungu. First of all, I want to say thank you so much for your support. Yeah, I really thank you so so much. Yeah, you have been showing me a lot of love, a lot of support. So guys, I really thank you so much. For my returning subscribers, thank you, thank you so much for always coming to support me. And for my new subscribers, thank you, thank you so much for supporting me. If you are new here in my channel, my name is Lilian or Mamake Lisa. So guys, for today's video, I want to take you to our room. Yeah, today's video I want to take you along in our room in Saudi Arabia. So kwa hii video nitawaonyesha mahali huwa nalala. Yeah, stay tuned, let's do this. Yeah, yeah. So guys, hii ndio mlango yetu. Yeah, tunafungua, tunaingia kwa room. Hii ndio room yetu. Yeah, tunafunga mlango hapo. So hii ndio room yetu. Tutaanzia hapa. Hii kitanda ilikuwa ya shosh mwenye alikufa. Hii ilikuwa kitanda yake, alikuwa analala hapa. Kutoka hapo tunaenda kwa hapa. Hii ni ya msichana mmoja, hiyo ya chini. Hii ingine ya juu ni ya msichana mwingine, ni double decker. Ya huwa wanalala hapo. So room yetu tunalala na wasichana, so mimi sinanga private room. Tunalalanga hivyo na wasichana. Shosho alikuwa analala hapa, alikufa. Kutoka hapo tunaenda hapa. Hii ni meza za makeup. Hiyo ni ya msichana mmoja. Hii ingine hapa ndio tunafanyianga makeup. Ukitaka kufanya makeup zako unakaa chini hapa, unafanya makeup zako. Yeah, zangu ni hizi hapa kwa hii box yangu. Hii ndio iko na makeups zangu. Yeah. Unaona kila mtu ako na box yake. So hii ni yangu. Hapa kuna ya msichana mmoja na kuna ya msichana mwingine. So kila mtu ako na box yake ya makeup. Ukitaka kufanya makeup unakaa chini hapo. Twende hapa. Hapa ni mahali pa msichana mkubwa anawekanga nguo zake hapo kwa hizo mbili. Mwingine anawekanga zake hapa. So hizi unaona hapo ni mbili. Hii ni msichana mdogo. Hii ndio nawekanga nguo zangu hii, but bado nimepewa ka space kadogo sana ka kuweka nguo zangu. Hata yani hata hazitoshei, hata bag sijanunua, sina mahali pa kuweka. Sina kabisa. So unaona vile mnaona hapo, hizo nguo ziko hapo juu ni za msichana huyu mdogo. So mimi mahali nilipewa pa kuweka nguo zangu ni hapa chini tu hapa. Unaona vile nimewekanisha hapo, sina place ya kuweka. So imebidi niweke nguo zangu kwa paper bag vile mnaiona hapo. Hizo ndizo nguo zangu hapo. Hizi ni viatu. Hizo ni my handbag. Hapa chini unaona ndio nawekanga uniform. Ni kama tatu nne nawekanga hapo chini. So sina place ya kuweka vitu zangu, yani sina hata place ya kuweka bag. Hata nikinunua nashindwa sasa naenda nyumbani, sina mahali pa kununua bag niweke nipaki vitu zangu. So hapo ndio nawekanga nini? Nawekanga nguo zangu hapo, unaziona na mapaper bag kama mwenda wazimu. Lakini si ni life. Hatuna place ya kuweka. So unapewa tu place ya kuwekelea tu kichwa. Life inasonga. So twende hapa. Haka ndio kakitanda kangu. Ya mimi hulala hapa. Unaona mimi niko hapa, wasichana wako hapa, so alikuwa hapa. So kunanga hata privacy hata kidogo hivi. Ya mimi huwa nalala hapa. Hii ndio kitanda yangu. Na hii kitanda huwa inaanguka, nalalanga kuanguka nayo. Acha niwatolee niwaonyeshe. Naangukanga usiku naamka napigilia naendelea na safari.
Nataka kuwaonyesha vile life huku inakuanga ngumu, hata mtu akituona tunang'ara huku nje, tunalalanga na vitanda zinaanguka. Hii ni simu yangu hii nimebaia sister yangu. Yeah, nataka kuwaonyesha kitanda yangu yenye huwa nalalia vile iko. Mnaona? Hii ndio kitanda. Vile mnaona hivi. Mnaona ni marehemu. So hii kitanda nalalanga nayo naanguka, unaona? Ilianguka, nilianguka nayo, tukapigilia kimbao hapo. Ni kitanda ya chuma lakini tumeipigilia kimbao isukume maisha. Lakini bado nalalanga kuanguka. So naona imevunjika katikati. So nalalanga in styles. Unajiwekelea side moja sababu ukilalia hapa katikati hapa inaanguka, unaanguka usiku. So hapo inabidingi unalala na style zako ndio usianguke. Na bado huwa naanguka, naangukanga naamka naanza kupigilia usiku. Yeah, nilikuwa nalala hapa chini. Lakini hapa chini ile baridi inakuanga sababu ya nini AC, kuna kuanga na baridi kali sana. So huwa nalala hapo, nikianguka naamka usiku, natengeneza, safari inaendelea. So iko hivyo, hii ndio bedroom yetu, ni kubwa by the way. Hapo ndio wanaekanga abaya zao. Yeah. Naona hapa tuko na nini hapa. Niko na socket hapo, nalalanga kuchaji simu zangu hapo kwa kitanda yangu hapo. Yeah. Hiyo ndio room yetu yote vile iko. Yeah. By the way, mkiona nini video zangu mingi sana huwa nafanyia kwa hiyo kitanda. Hiyo, mkiangalia sana mtaona huwa nafanyia hapo. Mtaona hizo curtains huwa nafanyia video zangu hapo. Sababu hii yangu nikikalia mtasikia tu makelele ikinini ikipiga kelele. Ukienda kupinduka inapiga kelele. Lakini ni maisha. Yeah. Hiyo ndio bedroom yetu. Ni kubwa lakini haina space hata mtu anaweza wekelea bagi yake. Yeah, iko hivyo. Maisha iko hivyo huko. Imagine mimi nalala kuanguka na haka kakitanda, na vile mimi ni mzito nalala kuanguka na haka kakitanda, na hawawezi nipea hii kitanda na hakuna mtu anatumia. Yaani hao wasichana wako na vitanda zao hapo, lakini hii siwezi pewa hii kitanda poa hii na haina mtu. Lakini Waarabu nini inakuanga shinda nao? Wivu tu. Hawezi nipea kitanda hii poa nilaliange na haina mtu. Mimi nalalanga kuanguka usiku, naamka napigilia naendelea na safari. Lakini haina shida, nimebakisha tu mwezi moja nirudi kwetu. So hiyo ndio nini? Hiyo ndio room yetu. Yeah. So guys, subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana sana sana. Na mlike the video na mcomment. Nawapenda sana. Bye.